Yaani inatoka kwa Mungu, sio kujifurahisha furahisha tu umefikiri, lakini vitoke kwa Mungu. Vitu hivi vikitoka kwa Mungu, Mungu anapewa utukufu yeye. Mtapona. Pokeeni furaha ya kweli, na kila mtu atamani kufanya vizuri, tamani kuabudu. Kama ni kazi zako, panga vizuri. Nataka kuwaonya mbele, panga vizuri, maana ukiugua hapo, Mungu akiruhusu magonjwa, utakaa chini hata siku za Jumatatu na Jumanne hutaenda kazini. Sio wewe unasema sina nafasi. Sasa Mungu akikugusa kidogo, kazi zako zitaharibika. Hata ni Jumatatu ni Jumanne, si mgonjwa. Ukijaribu kuinuka haiwezekani, umeguswa. Ndio maana nasema tamani, mfurahie Bwana kumwabudu. Panga kazi zako vizuri. Siku ya Bwana ni ya Bwana, na masaa ya Bwana usimuibie, wahi. Maana wengine bora niende kanisani. Sizungumzi mimi hao. Mimi nazungumza watu wanaomwabudu Mungu wakiwa na furaha, wanafurahia. Amsha familia yako asubuhi mapema, waambie waoge, waambie tunatakiwa kuwahi. Watoto wanawahi Sunday school, wanafundishwa. Wewe pia unawahi Sunday school, unafundishwa. Sasa baada ya hapo utaniambia. Mimi nakwambia kweli, baada ya hapo utaniambia. Sio tu kufika, lakini kuwahi. Usije ukaguswa bure ukakaa, Mungu anaanza kukuonyesha tu kwamba hivi wewe unafikiri, unasema unapoteza wakati, kazi za watu, kazi za watu. Hivi nikikubonyeza hapo, hao watu watakufanya nini? Unabonyeza wiki nzima huko pale, hela hamna. Nataka umwachie Mungu nafasi yake. Panga kazi zako vizuri. Kama ni tajiri wako unamwita tajiri wangu, ujue kwamba tajiri wako ni Mungu. Huyo tajiri wa pili mwambie, mimi kuabudu ni lazima. Mimi naweza kufanyia kazi zako zitafanyika sawa, lakini tukubaliane kwamba mimi kuabudu lazima niabudu. Bwana tukuzwe. Za mchango, jiulize ndani, sio tu na mimi tano. Jiulize, Mungu nifanye nini? Utashangaa Mungu anakugusa kitu cha kufanya. Unasikia, utakuwa ni mwaka wa ajabu kwako, hakika utamsimulia. Wengine mmekuwa mbali na uso wa Bwana, utakuwa ni mwaka wa ajabu kwako. Utashangaa mambo yako mengi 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 yatakwenda kufanikiwa. Haleluya.
Niguse tena, ninaomba uniguse, niguse, niguse tena, niguse tena, niguse tena, niguse tena. Baba wa mbinguni, nafsi yangu sijiwezi Baba, nilikwenda mahali pote sikupata msaada, nategemea kwako leo, uniguse Bwana, niguse tena, tena, niguse, niguse tena.
Niliposikia twende nyumbani mwa Bwana, akatamani kutaja magari, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wengine wanataja uwezo wao, magari yao, farasi zao za vita na magari ya vita. Shanta kula masinda na mabubu shakara masaya, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nauliza mkono wako mahali hapa Bwana, nauliza uwezo wako mahali hapa Bwana, nauliza nguvu zako mahali hapa Bwana, nauliza neema yako mahali hapa Bwana. Wewe ni jioni, tunatamani kujifunza, tunatamani kukuona Bwana katikati yetu. Ni katika jina la Yesu naomba nikushukuru, amen. Furahi na mwenye mali yake, njoo hapa, nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Usihitaji uniambie mambo yako, ninataka niombe na wewe. Haleluya. Weka mikono kifuani mwako. Haleluya. Fuate maneno haya, sema: Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi Bwana. Leo hii nimeamua mwenyewe kwa hiari yangu kupa roho yangu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, futa jina langu katika kitabu cha mauti. Nakupa roho yangu Bwana, uniokoe katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu wa majeshi, wewe ni Bwana. Namleta binti huyu mikononi mwako katika asubuhi ya leo. Kurarabashanto kurakarabashanta chintorobokarabashanta, leta nguvu yako juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uwezo wa Bwana katika jina la Yesu. Ufunguliwe roho yako hata na magonjwa yako, uwe mzima katika jina la Yesu. Tangu leo ufunguliwe kila kitu kinachozuia maisha yako yasiende mbele kwa jina la Yesu.